Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na matokeo ambayo yametokea baada ya zile tunzo, moja kati ya tunzo kubwa hapa Afrika zinazokwenda kwa jina la All African Music Awards ambazo zinafahamika kwa kifupi kama jina la Afrima. Ni kwamba tunzo hizo bwana leo zimetolewa kule South Africa, na of course bwana nomination nyingi sana zilikuwepo na wasanii wa hapa Tanzania wengi sana walikuwa nominated, lakini tunzo zilizokuja nyumbani Tanzania ni chache sana. Nataka nikutajia hapa kwa haraka haraka baadhi ya tunzo ambazo zimetoka, zimegawiwa yani. Kwa mfano katika kategori ambayo walikuwa ni msanii bora kwa upande wa Afrika Mashariki, hapo kulikuwa kuna wasanii wengi tu kina Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, bila kumsahau Ali Kiba pamoja na Eddy Kenzo. Ni kwamba katika tunzo zilizofanyika usiku wa kuamkia leo katika jiji la, sorry, hazikufanyika South Africa, zilifanyika Lagos, Nigeria. Wasanii wengi walibahatika kupata tunzo, lakini katika tunzo iliyozua gumzo ni ya msanii bora Afrika Mashariki, ambapo ilikuwa inashindaniwa na Ali Kiba kutoka Tanzania, Diamond Platnumz Tanzania, Harmonize Tanzania, Darasa Tanzania, Rayvanny Tanzania na Eddy Kenzo Uganda. Umeona hilo balaa? Ni kwamba ni wasanii wote hapo nimekutajia hapo, wengi sana walikuwa wanatokea Tanzania, lakini cha ajabu ni kwamba tunzo hiyo bwana imebebwa na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Hebu angalia wasanii wengi sana, namaanisha kwamba kutoka Afrika Mashariki wasanii walikuwa kama vile Ali Kiba Tanzania, Diamond Platnumz Tanzania, Harmonize Tanzania, Darasa na Rayvanny wote ni wa Tanzania, lakini amekuja kuchukua Eddy Kenzo wa Uganda. Yaani hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa. Kwa upande wa Harmonize ni kwamba aliwaambia kabisa mashabiki zake kwamba wasimpigie kura. Mwenyewe amedai kwamba wasimpigie kura popote, wasipoteze mabando. Nadhani unakumbuka hiyo issue tulishawahi kuizungumzia hapa hapa katika channel yetu. Sasa hawa wasanii wengine imekuwaje? Ni kwamba siku hizi hawana mashabiki au watu wamewachoka. Ukiangalia Diamond Platnumz amekosa hiyo tunzo, Rayvanny, Ali Kiba wote wamekosa hiyo tunzo, ni kitu cha ajabu kidogo. Lakini ukiachana hilo, vile vile ni kwamba kuna wameendelea hapa, kuna page imeandika kwamba bwana tunzo hiyo imeenda kwa msanii kutoka Uganda Eddy Kenzo. Ikumbukwe tu kuwa Eddy Kenzo ametamba na ngoma yake ya Weekend na nyingine na nyingine nyingi. Nini maoni yako baada ya tunzo hiyo kutolewa usiku wa jana? Best Male Artist in East Africa Eddy Kenzo Afrima Awards 2021 huko Lagos, Nigeria. Lakini ukiachana hilo bwana ni kwamba Wizkid bwana amefanya balaa. Katika tunzo hizo hizo Wizkid amefanya balaa. Afrima Award winner kwa mwaka 2021, Best Artist of the Year amechukua Wizkid, na Best Afrima Awards ilivyofanyika huko ni kwamba yani msanii bora wa mwaka amechukua Wizkid Ayo kutoka pande za Nigeria. Lakini pia vile vile ukiachana hilo, pia vile vile kuna tunzo, kuna kategori nyingine ilikuwa ni winner ya of best song of the year, yani wimbo bora wa mwaka kwa upande huu hapa wa Afrima mwaka huu hapa 2021 ni wimbo wa Essence ambao ni wa Wizkid pamoja na Tems. Ukiachana hilo, pia vile vile kuna tunzo nyingine hapa Best Male Southern Africa Awards wamechukua Black Diamond, hawa ni wasanii kutoka kule South Africa. Lakini pia vile vile winner Legendary Afrima Award, yani legendary, tunzo ya legendary, msanii ambaye ni legendary kwa mwaka huu hapa 2021 amechukua Koffi Olomide. Na pia vile vile ukija kwenye winner Best African Group, ukija kwenye upande wa grupu bora mwaka huu hapa 2021 amechukua Sauti Sol. Sauti Sol bwana ndio grupu bora kwa mwaka huu hapa 2021. Lakini ukija pia katika best collab ya mwaka ni ile ile tena Essence ya Wizkid ambayo ni ya Tems pamoja na Wizkid. Ukija tena katika upande wa best producer of the year kwa upande wa Afrima Awards amechukua wa Nigeria bwana, ni wanajiita Legendary Beats ambao wametengeneza beat kali sana kwa mwaka huu, na of course amechukua hiyo tunzo. Winner of Best Artist Duo African Dance, hapa amechukua hii hapa nyimbo ya hii, amechukua tunzo Mr Flavour, ngoma yake ambayo amefanya na Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz.
Ndo amechukua tunzo ya Best Duo African Dance. Lakini pia vile vile kwa upande wa Best DJ kwa upande wa Afrika, ni DJ bora Afrika kwa mwaka huu hapa 2021 amechukua DJ Senorita. Huyo ni Mtanzania. Eddy Kenzo of course nimeshakutajia kwamba ndio amebeba moja kati ya tunzo ya msanii bora kutoka Afrika. Na msanii bora wa kike sasa kwa upande wa East Africa amechukua Nikita Kering anaitwa hivyo kutoka upande wa Kenya. Ni kwamba ni Tanzania kikweli wamefunikwa tunzo kibao, amechukua tunzo ni moja tu ambayo imekuja Tanzania ambayo ni ya Senorita kama DJ bora wa Afrika. Winner upande wa African Fans Favorite amechukua Fireboy DML kutoka Nigeria. Lakini katika upande wa winner Best Male Artist Central Africa amechukua Fally Ipupa. Na upande wa winner Best Artist Duo Group kwa upande wa wanawake amechukua Nikita Kering, tena hii ni tunzo yake ya pili kubeba. Na pia vile vile sasa ukija sasa ukiangalia kwa ujumla mtu ambaye alishine zaidi usiku wa jana si mwingine bali ni Wizkid. Wizkid bwana ndo ameshine zaidi usiku wa jana kwa sababu yeye Wizkid amebeba tunzo tatu za Afrima kwa mwaka huu hapa 2021, akiwa kama vile wimbo bora wa mwaka ambao ni Essence, msanii bora wa mwaka ambaye ni yeye mwenyewe Wizkid, collab bora ya mwaka pia ni Essence. Kwa hiyo tuzo zote tatu kazikolomboa peke yake Wizkid. Kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamebaki midomo wazi. Kuna mtu mwingine amesema sasa timu fulani waendelee kuimba matusi tu, anaitwa Chilambo Junior. Huyu ni mtu ambaye amekuja kuweka maoni yake kwamba kuna timu ili dongo moja kwa moja alikuwa anawatupia WCB kwamba waendelee kuimba matusi, ndio maana tuzo zote wamezikosa mwaka huu. Kuna mtu mwingine amesema bwana na yeye pia amenunua, ameuliza hivyo. Huyo muda kutizia amesema hivyo. Kuna official line amesema kwamba bwana halafu hata havimbi. Yani Wizkid of course amechukua tunzo tatu na wala hata habari hana. Jimmy Fashion ameweza kuona hatumuwezi huyu hata kwa dawa. Kuna jamaa anasema kwamba bwana hivi Sadala kabeba kweli, ameuliza hivyo. Of course kuna mtu mwingine amesema anaitwa hapa, anaitwa Droka Boy ameandika kwamba bwana Sadala kapata ngapi? Anaulizia kwamba Diamond je amepata tunzo gani? Of course Diamond bwana hajapata hata moja, japokuwa amekuwa nominated katika kategori nyingi sana. Tulikuwa tunalizungumza hilo swala since tunzo hizi nominations zilipotangazwa, ni kwamba Diamond alikuwa nominated katika kategori nyingi sana. Harmonize alikuwa nominated katika kategori moja tu na akawaambia mashabiki zake wala wasimpigie kura. Kuna mtu anaitwa Nur 24 12 21 amesema bwana wasanii wetu wanaendekeza sana uchawi, chuki binafsi na roho mbaya. Wana kazi ya kutishiana, nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, ndio basi tena. Huyu hapa anaitwa Jezen Gold 55 amesema bwana watu wameacha kununua tunzo baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani na jeshi. Wanadai kwamba bwana naona WCB wameshindwa kununua tunzo kwa sababu jeshi alishaanza kuwasema vibaya na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine amesema bwana Harmonize ngapi? Kuna mtu amesema bwana, kuna mtu akaja akatukana. Kuna mtu mwingine akasema bwana huku tuendelee kushindana kiserikali, kichawi na kipesa tu. Bwana mambo ndo hayo. Anadai kwamba wakati wasanii wengine huko wanashindana kwenye mambo ya tunzo na vitu vingine, huku Bongo tuendelee kushindana kwenye mambo ya kiserikali, uchawi na pesa. Ukiwa kama mdau, kama maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.